Zaka Zakazi, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema. Paul Mkae, mkali wa dimba. Mambo vipi?
Safi bwana, mimi niko vizuri ndugu yangu Zaka Zakazi, lakini hongereni kwa utulivu mliokuwa nao katika usajili ambao mnaendelea kufanya. Mmedhamiria makubwa pasi na shaka ya namna yoyote. Zaka Zakazi.
Ya, tumedhamiria kufanya bora kuliko ambavyo tumefanya msimu uliopita, labda na misimu mingine nyuma yake.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tunaboresha yale maeneo ambayo tumeona yanahitaji kuboreshwa. Kwa kifupi tunaimarisha timu na klabu, kwa maana kwamba sisi tunaimarisha kikosi chetu, benchi la ufundi hadi miundombinu yetu.
No.
Hapa tunapoongea kuna ukarabati mkubwa sana unaendelea Azam Complex. Kwa hiyo tunaimarisha vyote, tunaimarisha klabu kwa maana ya hadi miundombinu, lakini na timu kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi.
No. Na hapo kwenye miundombinu Zaka Zakazi, ninyi ni mfano wa kuiga. Na shangaa hao wengine kwa nini hawaigi?
Mimi siwezi
Utayari ama hawataki?
sasa siwezi kusema, siwezi kujibu hilo kwa sababu liko nje ya uwanda wangu wa kuongea. Kwa hiyo ningependa tu kuongelea yaliyoko kwetu yanayoendelea, na hayo ndio yanayoendelea.
Ndio, damu. Basi sawa, Zaka bana, tutazungumza mengi sana juu ya Azam FC, tukianza na benchi la ufundi, kochi Ibenge, Watanzania walio wengi ikiwemo mimi Paul Mkai, natamani kusikia msimu huu wa 25-26 Ibenge mmempatia malengo gani, kwanza katika mashindano ya ndani pamoja na mashindano ya kimataifa?
Kuweka nasema maneno kuifanya story kuwa fupi ni kwamba tumempa malengo ya kufanya bora kuliko kabla.
Ndio. Oh, sawa, imeeleweka hiyo.
Yaani tufanye vizuri zaidi ya tulivyofanya kabla. Kwa hiyo hiyo sasa haina kipimo mwisho. Tuwe mabingwa, tufanye nini, lakini iwe bora kuliko tulivyofanya kabla.
Lakini ubingwa mnautamani msimu 25-26.
Bila shaka shehe wangu, tutaacha kutamani ubingwa kweli huko kwenye ligi? Kila mtu anatamani ubingwa. Hata sisi tunautamani sana, na kila tunachokifanya ni kwa ajili ya ubingwa. Kama sio msimu huu, basi msimu unaokuja. Lakini tunafanya kwa ajili ya ubingwa. Tunawekeza kwenye timu, tunafanya kila tunachoweza kufanya ili tupate ubingwa.
Sasa
Kwa vyovyote ile, iwe karibuni, iwe wakati mwingine, lakini tunatumia nguvu zote kufanya kila kitu tunachokifanya kwa ajili ya ubingwa.
yeah. Sawa Zaka, wataalamu wa tetesi Tanzania kina Pablo Mkomwa, Hansi Rafael na wengine wengi walizungumza mengi sana juu ya Feitoto, lakini pia ukipitia magazeti ya leo, Feitoto anukia Simba.
Naam.
Nikasema hili hapana, ngoja nimuulize mkuu wa idara ya habari, pengine je, Simba tayari wameshagonga hodi ndani ya Azam FC? Manake taarifa ni kwamba Feitoto yeye mwenyewe mchezaji ameomba kuondoka. Ni taarifa ambazo zinaelezwa, lakini yote kwa yote, ukweli wa yote, tunaomba utusaidie katika hili. Karibu.
Nacheka kwa dharau.
Zaka unacheka kwa dharau.
Kwa dharau. Kwa kifupi ni kwamba hakuna chochote cha ukweli kwenye hayo yote ambayo yameshasemwa.
Naam. Naam.
Feisal hajaomba kuondoka Azam FC, hana shida na Azam FC, hakuna tatizo lolote, hakuna hata klabu moja iliyothubutu hata kutuma SMS ya shilingi 500. Ukiweka 500 kwenye simu yako ukajiunga ile bando utatuma SMS sio 200.
Ndio.
Kwa hiyo SMS moja pale inaweza kaa ikagharimu labda sio senti ngapi, senti 0.5. Hakuna hata mtu aliyetuma hata SMS ya senti 0.5 kwamba anahitaji huduma ya Feisal, hakuna. Watu wote wanaishia kumuona Feisal kama unavyoona jua. Unafahamu jua kila mtu analitamani, lakini hakuna anayependa liwe lake. Yaani kwamba lishuke liwe nyumbani kwake jua, hakuna anataka hiyo.
Ndio.
Aliona kwa mbali analifurahia linavyokuwa, basi hivyo hivyo. Na ndio kila mtu kufa hivyo hivyo. Kila mmoja unayemsikia anayemzungumza kuhusu Fei, kuanzia Hans Rafael, Nasib Mkomwa, Pablo Almas, wote hao wanaozungumza hawajui lolote. Hakuna hata thumni, hata nukta moja ya ukweli kwa wanachokiongea. Ni kwamba wanatumia wakati huu, ni wakati wa kupata engagement kwenye social media.
Naam. Naam.
Ukiwa unazungumza kuhusu Fei utapata comments nyingi, na hizo wanazitaka hawa watoto. Kwa waache tu watambe naye, kwa sababu ndio wakati wao huu. Lakini dirisha itafungwa, hakuna chochote kitakachokuwa. Hakuna anayeweza kumgusa Fei, hakuna timu yoyote Tanzania inayoweza kumpata Fei kwa gharama hizo, hela hawana. Hakuna chochote kinachoendelea. Kama wanapata nafasi ya kuongea na viongozi wa hizo timu, yawezekana hao viongozi wanaoelezea matamanio yao kwa Fei.
Lakini ndio.
Unafahamu hilo jambo huwezi kuzuia. Ndio nasema kama mtu anatamani jua, watu wanatamani jua kuliona, lisipotoka siku, leo jua halijatoka leo, jua kama wamefunga sura, jua leo limechelewa kuzama, sio nini hivyo, au limezama mapema sana leo hivyo. Lakini hakuna mwenye kusema jua liwe lake. Atakayeweza kuandika barua bana, naomba jua hili limiliki mimi, hakuna. Ndio sawa na Fei tu hivyo. Wao wote hao wanarukaruka tu.
Lakini Zaka, kwa mfano watu wanaachia video za Feitoto amevalishwa jezi ya club fulani.
Hamna lolote kwa kweli. Ni hivi, kwenye ulimwengu huu wa teknolojia unaweza kumvalisha hata wewe hapo ulipo, unaweza kumvalisha jezi ya timu yoyote hata wewe mwenyewe bila kuwepo.
Hutoshtuka? Hutoshtuka? Ndio.
Unafahamu eh? Sasa hiyo haiwezi kuthibitika.
Ndio.
Lakini nasema hivi, hakuna klabu inayoweza kuthubutu kufanya hivyo. Yaani klabu sasa ichukue hiyo picha ya jezi ya mchezaji ikaposti kwao, hakuna inaweza kuthubutu. Wanajua, yani wanajua nini maana yake. Hakuna inaweza kuthubutu. Mkai nakuhakikishia, hakuna klabu inayoweza kuthubutu kuposti picha ya mchezaji wa Azam FC. Achana na Fei. Mchezaji wa Azam FC wakati hakuna makubaliano kati ya hiyo klabu na Azam FC, alafu wao wamempandisha huyo mchezaji.
Mimi nazungumzia kwa hawa wapekuzi wa mambo ambao wanapekua hizi taarifa, lakini tuliache hilo.
Unajua kesi yake ikoje?
Zaka, nataka unisaidie hapa na pia kwa faida ya wasikilizaji wetu. Kambi ya Feitoto inaweza ikafanya mazungumzo na klabu yoyote inayomhitaji Feitoto kwenye hilo kwanza, kikanuni lipoje?
Hilo huwezi kudhibiti kwa sababu mazungumzo si unafanya kwenye siri, huwezi kudhibiti.
Naam. Ndio.
Lakini kitu ambacho unaweza kudhibiti ni matokeo ya hayo mazungumzo.
Oh.
Ehe. Kuzungumza, watu wanaweza kuzungumza kwa siri huko kwenye huko umejificha ficha huko wanazungumza. Hiyo huwezi kudhibiti, unadhibiti vipi hiyo kitu bwana? Watu wanakwenda sehemu mbalimbali, wanakutana sehemu mbalimbali, hao ni binadamu, wanafanya nini? Yani hayo mambo wanaweza kuyapanga. Ila matokeo ya mazungumzo hayo ndio hayawezi kufanikiwa hadi Azam iridhie. Na Azam haiko tayari kuridhia chochote. Si unaelewa? Azam haiko tayari kuridhia chochote. Haimsikilizi yoyote atakayekuja. Na ndio maana wanaogopa hata kuja. Hamna anayethubutu hata kufika kwa Azam kusema chochote.
Na nyie Azam FC Zaka, pasi na shaka mnaamini ama mlikuwa mnaamini na mnaendelea kuamini kwamba Feitoto kuna baadhi ya klabu anazungumza nazo ama kambi yake.
Hapana, sisi kuzungumza nazo wala hatuna shida nayo, wala hatuangalii kujua kama anazungumza na nani. Sisi tunafurahia tu kwamba ni mchezaji wetu. Kuzungumza na nani, si hatuwezi kumlimit mchezaji watu wa kuzungumza nao. Japo kama professional, kwanza atakiwa yakumbuke kwamba as long as yupo kwenye mkataba na klabu hii, hatakiwi kuzungumza tena kuhusiana na kipindi hicho hicho na klabu nyingine.
Ndio. Ndio.
Hilo linabaki yeye kwake kama professional.
Yeah.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, tukithibitisha pasi na shaka kuna hayo mazungumzo, hatua kali sana zitachukuliwa.
Mtatoa fundisho.
Yaani kali ambazo hazijawahi kutokea.
Lakini Zaka, ikifika hatua sasa mchezaji yeye mwenyewe anatamani kung'atuka, yani amekata tamaa na hiyo klabu, hatamani kuwepo hapo, uoni mkiendelea kumshikilia inawezekana asionyeshe performance nzuri?
Labda usiende mbali sana, usiende mbali sana.
Naam. Naam.
Salum Abubakar Sure Boy ni mchezaji wetu ambaye aliitumikia klabu yetu zaidi ya miaka 10. Ni mchezaji aliyeanza kuchezea Azam FC kabla haijakuja ligi kuu.
Ndio.
Aliposema naomba kuondoka, akaambiwa andika tu barua. Yaani wewe hata mkataba wako sisi hatutaki utulipe.
Kwa sababu bado una mkataba na sisi, kwa sababu umesema unataka kuondoka, andika tu barua nataka kuondoka, utaondoka asubuhi yake. Alipopata barua yake akaambiwa haya, safari njema. Mchezaji akishasema hataki kuchezea Azam FC, Azam haina hata sekunde moja ya kumsikiliza sababu yake ni nini. Yaani kumuuliza kwa nini hutaki, hamna huo muda. Akisema tu mimi sitaki, hapo hapo ageuke aondoke. Unafahamu eh?
Ndio.
Hiyo favor aliipata Shua kwa sababu ya heshima yake na Azam FC, kwa kile kikubwa ambacho alifanyia klabu hiyo miaka yote hiyo aliyokuwa. Lakini mchezaji mwingine aliyopo Azam FC akisema anataka kuondoka, ataambiwa sawa, ondoka, lakini fuata matakwa ya mkataba. Ndio kilichotokea kwa Prince Dube aliposema anataka, hakuna hata mtu aliyemuuliza kwa nini unataka kuondoka, hakuna. Bwana nataka kuondoka, safari njema, kasome mkataba, tekeleza, basi.
Na Zaka ndio.
Kwa hiyo iko hivyo, lakini Fei hajataka kuondoka. Fei hajathubutu kusema chochote kwamba yeye anataka kuondoka. Kwa hiyo sisi wala hatuna shida naye.
Lakini Zaka, mfano Simba wanakuja hivi sasa mezani ili kumngoa Feitoto, thamani yake, nafikiri swali langu litakuwa liko katika mlengo huo.
Labda nikueleze kwa kifupi kwanza hivi.
No. Ndio.
Azam haiwezi kumuuza Feisal kwenda Simba kwa sababu Simba hiyo hela hawana. Jambo la kwanza, mkataba wa kumnunua Feisal kutoka Yanga una kipengele kinachosema ili Azam kama inataka kumuuza Feisal kwenda Simba, imetajwa kabisa Simba, inabidi Azam ilipe Yanga bilioni 1 za Tanzania, shilingi bilioni 1 kama Azam itamuuza Feisal kwenda Simba. Sasa unataka kusema Simba watakuja kutoa shilingi ngapi ambazo Azam izimege iwape Yanga bilioni 1, alafu na Azam yenyewe ibaki na hela. Na hiyo hela itakayobaki nayo Azam inatakiwa hiyo nyingi kuliko atakayopata Yanga, kwa sababu haiwezekani umuuze mchezaji alafu Yanga apate bilioni 1 alafu upate bilioni 200, au hata ugawane nayo sawa, eti wao upate bilioni 1 na wewe 1, haiwezekani.
Kwani Simba Zaka ndio.
Lazima wewe upate nyingi kuliko wao. Kwa hiyo maana yake Simba labda waje na bilioni 2.5 ili ipatikane bilioni 1 ya kuwapa Yanga, alafu Azam ibaki na bilioni 1.5. Wewe unadhani hiyo Simba yao wanayo?
Zaka, kuna mdhamini
Yaani wewe katika timu ambayo mtu anainunua kwa bilioni 20 inaweza kutoa bilioni 2 kununua mchezaji mmoja.
ndio.
Wewe unaamini?
Zaka, kuna mdhamini juzi hapa alitangaza mabilioni ya pesa. Hiyo ni hela ndogo tu kwa Simba.
Nasema hivi, ngoja kwanza sikiliza, nakuuliza hivi, timu ambayo inanunuliwa kwa bilioni 20, yaani bilioni 20 timu unaipata bilioni 20, ambayo sisi kwetu ni mabasi mawili tu tumenunua tunapata hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani wanaweza wakatoa bilioni 2.5 wanunue mchezaji mmoja? Ndio maana nakwambia hizi stories ziko zina mwaka wa tatu, wakina Hans wanasema kila siku hakuna barua ya Simba, hakuna ofa ya Simba, hakuna chochote ambacho Simba wanaweza kufanya kwa sababu hawana hela.
Naam.
Babu Zaka.
Hawana hela, yani hawana hela ya kuweza kutoa kuja kununua Fei Azam FC.
Naam.
Zaka za kazi.
Hansi ana swali hapa.
Naam.
Kwema kaka.
Naam, naam. Naam.
Kwenye hiyo listi ya watu ambao wamesema Fei anaenda Simba, mimi sipo kwa sababu posti zangu mbili za mwisho
Na sikusikii vizuri. Sikusikii vizuri Hans.
nasema hivi. Hello?
Bado uko mbali na mic na kusikia kwa tabu sana.
Endelea kuongea.
Kaa karibu na mic kidogo.
Okay, ngoja nisogee hapo.
Yeah, sawa. Hansi ana swali, lakini Zaka mimi nina maswali yangu ambayo nitamaliza hapa. Haya, twende kazi, twende kazi.
Babu Zaka
Naam, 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 naam.
Kwenye hiyo listi ya watu ambao wamesema Fei anaenda Simba, mimi sipo kwa sababu posti zangu mbili za mwisho nimesema Fei is not for sale. Viongozi wa Azam wamekataa.
Hapana, upo bwana. Umetoka kuzungumza muda si mrefu, kama siku mbili, nimeona clip yako unasema kabisa Fadlu kaongea na Fei, Fei yuko Dar es Salaam, Fei kafanya nini? Fadlu nini? Umo kwenye hiyo list, hawezi kutoka. Hawezi kutoka.
Zaka, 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 pitia posti.
Tuendelee na mambo mengine tu. Hapo utoki. Hapo utoki.
Sawa.
Hapo Hansi utoki bwana.
Sasa Zaka.
Hansi wewe bwana, wewe umesema mambo mengi sana.
Zaka hilo tuliache kwa Hansi na Feitoto, hilo tuliache. Mimi nataka tusimamie hapa.
Hansi kwanza, ngoja kwanza mkae.
Naam.
Mkae ngoja kwanza nimuulize Hansi.
Ndio.
Hansi, habari ya Bitegeko vipi bwana? Ulisema Januari kutakuwa na vita sana Januari 2024 kwamba Bitegeko vipi?
Tuzungumzie
Vipi ile vita iliishia wapi?
Zaka.
Zaka nisikilize mimi. Mimi ndio tunazungumza Zaka. Sasa hayo tuyaache. Unajua Zaka, kwa namna ulivyozungumza ni kama unaweka tafsiri Simba haina pesa, ikiwa kuna Jayrutty pia ameingia.
Naam. Yote mbili. Mimi nasema kwanza, jambo la kwanza pesa hawana. Jambo la kwanza.
Jambo la pili, Azam FC haina nia ya kumsikiliza yoyote anayekuja kutaka kununua Fei. Haya mambo mawili unaona hayatoshi.
Sasa mbona kama umeweka ubabe hivi Zaka hapo?
Sina, mimi ndo na mchezaji, mimi si ndo namiliki mchezaji, lazima niweke ubabe yani, kwa sababu si ndo mchezaji wangu. Sasa mimi nambembeleza nani yani?
Lakini pesa inaongea, pesa inaongea Zaka.
Ukiona mchezaji unabembeleza nani? Yaani wewe hutaki kubembeleza mchezaji wako, wewe kuwa mbabe. Anayekuja aje mikono nyuma. Sasa wewe ukianza kuwa tena wewe una mchezaji unakaa mikono nyuma, mbabe awe anataka mchezaji.
Anawezekana akashawishika Feitoto anawezekana akashawishika na mshahara mnono zaidi ambao anaupokea Azam.
Mkae vipi bwana? Nani?
Feitoto anawezekana akashawishika na mshahara mkubwa zaidi ambao anaupokea Azam FC.
Mimi nimesema hivi, nadhani kama swali lako lililopita nyuma hapa kabla hajaingia Hans, kama atakuwa na hilo wazo na akasema anataka kuondoka, sekunde hiyo hiyo hakuna mjadala mwingine utakaofuata.
Ndio. Ndio.
Lakini as long as yeye mwenyewe anasema ana amani Azam FC, yeye mwenyewe hajawahi kuja kusema anataka kuondoka, nyinyi mnayatoa wapi? Hao wanaosema sema huko wanayatoa wapi? Ila atakaposema bwana, mimi nataka kuondoka, kila laheri, safari njema, soma mkataba wako, fanya unavyotaka, kila laheri. Sisi ndo tuko hivyo, hiyo ndo klabu yetu iko hivyo. Klabu ni kubwa kuliko yoyote ndani ya klabu, yaani mchezaji, kiongozi, yoyote ni mdogo tu ndani ya klabu, ni 0.000000001. Sasa unafikiri hicho kisehemu kitakutisha kweli?
Na haya yote ambayo Zaka anazungumzwa ni kwamba Ibenge amewatahadharisha kwamba hataki Feitoto ang'oke, na endapo Feitoto aking'oka
Hapana, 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 hapana.
ndio.
Ibenge kitu alichosema ni hivi,
Ndio.
alipokuja akasema yeye anataka mchezaji hata mmoja asitoke kwanza.
Ndio. Ndio.
Ukiacha wale ambao mikataba yao imeisha wameondoka, wale huwezi kuwapangia. Jibril Sila mkataba wake uliisha akaondoka. Alathan Jao mkataba wake uliisha akaondoka. Arjif Amur Ali golikipa mmoja tulikuwa naye kutoka Zanzibar, mkataba wake umeisha ameondoka.
Ndio.
Hao Ibenge hakuwa na shida nao, lakini as long as mchezaji bado ana mkataba na Azam FC asiondoke hata mmoja, awaone wote. Hakusema tu Fei, anataka kuwaona wote. Na hata sisi wakati anakuja tulimwambia kocha, unakuja kama unadhani au unaamini una wachezaji wako wako sehemu nyingine ungependa kuja nao, kama ambavyo tumekupa nafasi uje na benchi la ufundi, njoo nao, njoo nao wachezaji wako, tutakupa nafasi waone. Lakini hatuna nafasi nyingi za wachezaji wa kigeni, tunao wawili tu ambayo ni ile ya Jibril Sila na Hassan Jao, hizo mbili, ili uje na wengine ambao wataka kuja nao.
Ndio.
Kama utataka kuja nao, inabidi tukate wengine waondoke, afu uingize wa kwako. Uko tayari kwa hilo? Akasema no, asitoke hata mmoja hadi niwaone kwanza mimi, kwa sababu siwezi kusanction mchezaji aondoke wakati simjui.
Okay.
Hata kama hakucheza msimu uliopita wakati mimi sipo, yawezekana hakucheza kwa sababu ya aina ya uchezaji wa timu iliyokuwepo ya mwalimu alikuwa anataka. Labda kwangu mimi anaweza akacheza. Kwa hiyo acha kwanza niwaone wote. Kwa hiyo hakuna anayetoka hadi sasa, hadi mwalimu awaone wote. Na leo tunaanza mazoezi ya Azam Complex. Mazoezi yanaanza saa 11 jioni. Tutakuwa hapa hadi tarehe 31.
Ndio.
Tarehe 1 tutakwenda Karatu. Tutakuwa Karatu pale Black Rhino Karatu hadi tarehe 14 ya August. Tarehe 15 tutakwenda Kigali, Rwanda. Tutakuwa Kigali hadi tarehe 31 ya August. Tarehe 1, tarehe mosi tunarudi Dar es Salaam kusubiri msimu mpya.
Kabla ya kwenda Karatu Zaka, tutakualika hapa bana tuje kuyazungumza katika Crown Sports. Na Zaka, nimekuelewa kwa uzuri. Kwa hiyo ili Feitoto aweze kungoka hapo inabidi aununue mkataba wake, na ili aununue mkataba wake ni kiasi gani cha pesa Zaka?
Sasa kwa sababu ya kununua mkataba wake ni swala yeye na klabu, hilo sio swala la public.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna mambo yana maslahi ya public, lakini kwa mambo ya yeye na klabu, hayo ni makubaliano yake yeye na klabu, ni mambo personal sana, sio mambo ya maana sana.
Okay.
Ila tu tunachokwambia ni kwamba wala sio hoja.
Ndio.
Swala la kwanza sio swala la kununua mkataba. Swala la kwanza ni nia tu. Akisema tu hataki, basi imeisha. Sisi tunamtoa kwenye usajili, tunamtoa, tunamweka pembeni kule, yeye ndo apambane na mkataba unavyosema.
Kwa kama kuja atakuja kuwaambia yeye, jamani mkataba wangu unasema hivi. Unaona eh? Sisi tutaweka hiyo.
Oh.
Lakini sisi tutakachofanya tutaheshimu maamuzi yake. Lakini hadi sasa wala yeye hana hilo wazo, wala hana shida yoyote, kila kitu kiko sawa sawa.
No. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tusimalize maneno kwa Feitoto, tuwe na subra, lolote linaweza kutokea, kung'atuka na kuelekea Simba.
Kwenye mpira lolote linalotokea wakati wowote.
Naam.
Umesikia anachofanya anachokisema Alexander Isak na Newcastle?
Ndio.
Anasema, amesemaje? Anataka kuondoka.
Limenipita hilo. Limenipita hilo.
Anataka kuondoka. Mpira uko hivyo. Sisi tumeshaisha maisha. Nachokwambia msimu tuliopita Dube kaondoka hapa. Ule msimu wa nyuma yake. Alisema anaondoka na alikuwa na mkataba miaka miwili mbele. Tena akafanya na upuuzi, akataka kukataa mkataba hakusaini. Unaona? Na wakati alikuwa amesaini. Nyuma yake Sure Boy alikuwa na mkataba wake akasema anataka kuondoka. Sisi hatuna shida na hilo. Sisi hatuna shida na hilo. Shida yetu sisi ni kwamba mchezaji hataki kuondoka, alafu wakina sasa wanamlazimisha. Hicho ndo kitu. Na hawamlazimishi kwa kumshikia bakora kwenye mitandao. Yaani akiamka asubuhi kasema hiki, akiamka asubuhi huyu kaleta hili. Huyo huyo mtu aliyesema kwamba jana wameongea na Yanga, kesho na Simba. Huyo akiamka asubuhi kesho na sio na huyu mtu wapi ni wapi?
Naam, Zaka za kazi, bila shaka unafanya kazi, nimesema zaka za kazi, sawa, hilo twende nalo hivyo hivyo.
Kuna shida hapo. Lakini
Niseme tu Zaka, tutaungana na wewe pale ambapo kutakuwa na jambo lolote, na tutaendelea kuizungumzia pia Azam FC katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu mambo ni mengi sana. Vijana nimeona wameelekea Sweden pale, vijana wenu watatu, katika kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kujifunza na kupata mafunzo zaidi barani Ulaya. Kitu kizuri sana Zaka hicho, eh?
Kwa kifupi ni kwamba wale vijana tayari ile timu ni ya kwao.
No. Ndio.
Ila sheria za FIFA haziruhusu mchezaji aliyeko chini ya miaka 18 kwenda nchi ya mbali kwa ajili ya mpira tu, hairuhusiwi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wanasubiriwa wafike miaka 18. Kwa sasa hii ni mara ya pili wanaenda, wanakwenda wanakaa miezi miwili, wanafanya mazoezi, wanarudi, wanakwenda wanafanya, wanarudi. Wakishafikia miaka 18 ndio wanakwenda moja kwa moja. Kwa sasa ni kama ni kliniki tu hizo wanakuwa wanahudhuria za klabu yao ambao watakuwa nayo hapo baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo hiki ndio kinachoendelea kwao, na baada ya hawa watapata wengine na wengine na wengine.
Basi ndio.
Tunaendelea kufungua milango kwa vijana wa Kitanzania kutimiza ndoto zao na pia kuwa faida kwa taifa hapo baadaye watakuwa tayari kuitumikia timu ya taifa.
Basi Zaka, shukran sana bana. Tuendelee kuwasiliana. Asante na siku njema.
Asante sana.
Naam, Zaka za kazi huyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.